Naitwa Madam Levina, natokea Bagamoyo.
Ndio.
Ile siku ya mwaka mpya kulikuwa na mkesha.
Ndio.
Mchungaji Daniel akasema wanaotoka mikoani wapite mbele.
Na wewe ukatoka.
Na mimi nikatoka. Wakati ananiombea akaniambia kuna kitu kwenye sikio. Nikamwambia ndiyo, mimi huwa nikizungumza na simu naumia sana. Kwa hiyo nikaamua kuacha kuweka hela kwenye smart nikaweka kwenye simu ndogo.
Ndio.
Lakini baadaye na simu ndogo nikawa nikiongea nawe naumia sana.
Bado unaumia.
Bado naumia. Akaniambia utarudi kushuhudia.
Akakwambia utarudi
Kushuhudia. Kiukweli alivyoniambia utarudi kushuhudia, yani nikawa kama nimechanganyikiwa kidogo, sikuelewa. Lakini baada ya kutoka hapo hadi leo 100% sina, yani siumwi.
Hukuelewa.
Yani lilianza tu from nowhere, sikumbuki, lakini inaweza ikawa ni kama miezi 5. Yani nikisogeza simu hivi nakuwa kama nimesogeza moto, jiko la moto.
My God.
Afu kuna siku pia nikawa yani hata kama nikisikia midundo fulani inauma, lakini zaidi ni simu. Yani zaidi ni simu.
Lakini sasa hivi unawasiliana vizuri bila shida yoyote.
Yani naweka simu mpaka hapa na sisikii.
Tumpigie Jehova makofi. Na wewe leo ukaponywe kwa jina la Yesu Kristo. Sehemu yoyote inayohitaji uponyaji ukakutane na uponyaji kwa jina la Yesu.